Na wasikilizaji wetu watukufu, tunaendelea bado na somo letu la kukifasiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika lile somo letu lililopita tulifikia katika aya namba 53, tukabainisha aya namba 51, 52 na 53 kuhusu hawa wana wa Israeli walipojifanyia ndama kuwa ni Mungu na yale yaliyotokea baina yao hawa wana wa Israeli na mitume yao Nabii Musa na Nabii Harun alayhim assalam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe hilo kosa lao, na tukataja kwamba hiyo toba yao tutaibainisha katika aya namba 54 ambayo hii tutaifasiri sasa hivi, na tutaona sheria yao aliyowekea Mwenyezi Mungu hawa wana wa Israeli au hizo umma za zamani, namna ya kutubu kwao, zile toba zao, masharti, toba zao zina masharti, hata zikubaliwe zile toba zao, watimize yale masharti ya Mwenyezi Mungu, ndipo inapokubaliwa ile toba yao. Na niliwahi mimi kutaja katika masomo yaliyopita au masomo mengine yaliyokuwa si tafsiri hii ya Suratul-Baqara kwamba toba ya watu wa zamani au sheria ya watu wa zamani ni ngumu, sio kama sheria yetu sisi ya umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tumerahisishiwa kila kitu na dini yetu mambo yake ni mepesi. Nimetaja mimi mara kwa mara kuhusu mambo kama haya, na leo alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka hai mpaka nikafikia katika kuitaja hii kuifasiri Suratul-Baqara, na katika sura hii ndio imetajwa namna ya toba ya hawa wana wa Israeli, na kwamba katika yale masomo yangu ya nyuma nilikuwa nikisema kwamba sheria ya watu wa zamani, ingawa hawa watu wa zamani, dini za zamani ni zote za Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya sheria zingine zilikuwa ngumu sana kwao kuliko sisi umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheria yetu sisi Mwenyezi Mungu kaifanya kuwa ni rahisi, nyepesi sana, na toba yetu sisi ni nyepesi kuliko wao. Sasa tutaisoma sura hii kama nilivyosema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka hai mpaka nikafikia katika ile aya inayotaja toba ya hawa wana wa Israeli. Maanake katika yale masomo yangu yaliyopita na ya zamani yote nilikuwa nikisema tu, lakini sikuwahi kutoa dalili au kubainisha tofauti ya ugumu wa sheria ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa zamani na wepesi wa sheria ya Mwenyezi Mungu kwa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo tutaisoma aya hii na tutaona vipi sheria ya watu wa zamani kwa mambo mengine yalikuwa magumu kwao kuliko kwetu sisi. Sheria ya Mwenyezi Mungu haibadiliki kwa umma, kwa waja wake wote tangu alivyowaumba, lakini Manake sheria yake Mwenyezi Mungu kubwa sana ni ile kumpwekesha, sio kumshirikisha na waungu wengine. Hili ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Manake katika Surat Luqman amesema Mwenyezi Mungu kwamba kumshirikisha, inna shirka la inna shirka,
La dhulmun adhim.
nafikiri katika Surati Luqman ndiyo kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sasa tutaisoma aya hii ya Surati Al-Baqara namba 54 iliyotaja toba ya hawa wana wa Israeli kwa yale makosa yao baada ya kumtengeneza yule ndama na kumwabudu, ambapo baada ya Mwenyezi Mungu kuwaokoa hawa wana wa Israeli kutokana na adhabu za Firauni, adhabu kali kali na miujiza yote ile iliyofanywa mbele yao na kuangamia yule adui yao Firauni na jeshi lake, basi bado nyoyo zao ni ngumu. Wakenda wakafanya kosa kubwa sana, kosa kubwa sana la kutengeneza mungu mwingine, wakamwacha yule aliyewaokoa katika adhabu ile walikuwa wakipata kwa Firauni. Aya ikasema, inasema wa idh qala Musa, wa idh qala Musa, na aliposema Musa liqaumihi, kuambia watu wake, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikum al-ijla, kwa kumfanya huyu ndama kwa ni Mungu wenu mkamwabudu. Fatubu ila bariikum, basi tubieni kwa Mola wenu. Yani fatubu ila bariikum, tubieni kwa Mungu wenu yule aliyekuumbeni. Faktulu anfusakum, jiueni nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum, hii ni bora kwenu nyinyi, inda bariikum, kwa Mola wenu aliyekuumbeni. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akakusameheni makosa lenu. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika yeye ndiye mwenye kupokea toba za waja wake na mwenye kurehemu. Sasa hii tumeifasiri kwa ufupi. Sasa tubainishe namna ya hii toba. Wa idh qala Musa, na aliposema Musa, yani Nabii Musa alayhi salam, liqaumihi, kuambia wale watu wake hawa wana wa Israeli, ya qaumi, enyi watu wangu, mmeona zile adhabu mlizokuwa mkizipata kwa Firauni. Alikuwa anakufanyisheni kazi ngumu na alikuwa akichinja watoto wenu wa kiume na alikuwa akikuueni kama wanavyouliwa wadudu, na wao wala hawastuki kama wameua binadamu wenzao. Kisha Mwenyezi Mungu akakuleteni rehema ya mimi, akanituma Mola wangu nikaja kukuokoeni kwa rehema yake Mwenyezi Mungu, mkatoka katika lile balaa mlilokuwemo wakati mko Misri, balaa la Firauni la kukuadhibisheni usiku na Mchana, mkafanywa watumwa, mkafanywa watu msiokuwa na thamani yoyote, mkafanyishwa kazi usiku na mchana, na mkachinjiwa bado watoto wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuokoeni katika mabalaa yale ya huyu Firauni. Innakum, kisha tena mkaja mkamfanyia waungu wengine Mwenyezi Mungu, na hali nyinyi mko pamoja na mimi mtume wa Mwenyezi Mungu. Innakum dhalamtum anfusakum, mkazidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikum al-ijla, kwa kumfanya yule ndama kuwa ni Mungu, mkamwacha Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni, mkenda mkamwabudu yule ndama. Hili ni kosa kubwa sana kwa Mola wenu, manake mmemshirikisha Mola wenu na kuabudu na kwa ajili ya kumwabudu yule ndama. Fatubu ila bariikum, basi tubieni kosa lenu hili kwa Mola wenu aliyekuumbeni. Faktulu anfusakum, yani uweni nafsi zenu. Sasa hapa kuua nafsi zao vipi? Kuua nafsi zao ni kwamba wakitaka Mwenyezi Mungu awasamehe kwa hili kosa kubwa la kumshirikisha, kuabudu ndama yule, manake ushirikina, kumshiriki Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote wanayofanya binadamu, ila kosa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu na waungu wengine, Mwenyezi Mungu hatahawan kabisa na mja wake anayemshirikisha kabisa kabisa, hasamehewi makosa yake. Maadam kamwacha aliyemuumba kumwabudu, akenda akatafuta kitu kingine, dubwasha jingine kwenda kuliabudu, Mwenyezi Mungu hakubali kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu hakubali kumshirikisha na kitu kingine. Na hawa wamekwenda kutengeneza ndama, wakamwabudu, wakamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwafadhilisha kuliko watu wa ulimwengu mzima katika zama zao, akawapa neema chungu nzima, na baadhi ya hizo neema ni kuokolewa na zile adhabu walizokuwa wakizipata kwa Firauni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ewe Musa, waambie watu wako ikiwa wao wanataka niwasamehe mimi katika kosa hili la kunishirikisha na Mungu mwingine, basi sharti kwamba wajiue nafsi zao. Hapa aya inasema fatubu ila barikum faqtulu anfusakum, jiueni nafsi zenu, yaani mshike majambia na visu na mapanga, mjichome, muuane nyinyi kwa nyinyi. Mkifanya hivyo, mimi Mola wenu ndio nitakusameheni. Naona basi sasa toba ya wana wa Israeli kwamba mtu akifanya kosa hasamehewi kosa lake mpaka achukue kisu ajishindilie katika tumbo lake, ajiue nafsi yake, ndipo Mwenyezi Mungu atakapomsamehe lile kosa lake. Hii ndio sheria yao ilikuwa. Sheria ya dini za zamani za Mwenyezi Mungu ni kuwa mtu akifanya kosa Hasamehewi kosa lile na Mwenyezi Mungu ila mpaka ashike kisu au jambia, ajichome, ajiue nafsi yake, ndipo anasamehewa lile kosa na Mola wake. Tofauti na umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti kabisa na sheria ya umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa dini iliyokuwa nyepesi sana, wanuyassiruka lilyusra, tutakufanyia dini iliyokuwa nyepesi kabisa. Katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimshirikisha, manake kama tunavyosema kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana, hakusamehe, atakuadhibisha siku ya Kiyama kwa moto wa Jahannam. Hata katika umma huu ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, yeye sheria yake ni ile ile. Kitu kikubwa kwake usimshirikishe na waungu wengine. Kwa hiyo yoyote yule aliyekuwa katika umma huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye anamshirikisha Mola wake na waungu wengine, kuabudu masanamu au kuabudu mitume yake, binadamu mwenziwe au jua au kitu chochote, akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akitubia akakoma kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akarudi kwa Mola wake, akakubali kuifuata haki, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe lile kosa lake. Si lazima achukue jambia ajiue, kama wana wa Israeli ilikuwa achukue, hasamehewi kosa lake mpaka ajiue nafsi yake, ndipo aliposamehewa lile kosa lake. Kama hakujiua nafsi yake, hata afanye wema gani, atubie vipi, Mwenyezi Mungu haikubali toba yake, na akifa anamtia katika moto wa Jahannam. Lakini huu umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule aliyekuwa si Muislamu, yeye yumo katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wakati tangu alipopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume mpaka kisimame kiyama. Huu ni wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote yule aliyoko anaishi katika umma huu katika wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini yoyote ikiwa ya Kinasara, ikiwa ya Kiyahudi, ikiwa ya kipagani, ikiwa ya kuabudu kitu kilichokuwa si Mwenyezi Mungu, akizinduka akatubu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akamwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasilimu, akafuata sheria ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake, anamsamehe maadam katubu. Hata alikuwa usiku na mchana anasujudia masanamu au anaabudu mtume wake au anafanya ushirikina wowote ule, ikiwa yeye katubia akaifuata haki ya Qur'ani hii aliyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye kapata bahati kubwa sana, toba yake imekubaliwa na makosa yake yote aliyoyafanya ya ushirikina Mwenyezi Mungu anamsamehe, anafutwa. Kisha akaendelea katika kufuata amri za Mwenyezi Mungu na amri za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamtambua Nabii Muhammad. Kitu cha mwanzo amtambue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha aifuate Qur'ani hii. Yeye kafuzu kufuzu kukubwa sana. Haambiwi kwa ashike jambia ajiue, hata ikiwa yeye alikuwa Myahudi. Myahudi akisilimu akimfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yale makosa yake yote aliyoyafanya Tubia akamtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi si lazima ashike jambia ajiue, bali maadam kamtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye keshasamehewa makosa yake, hachukui jambia ajiue, maanake yumo katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umma huu umerehemewa sana na dini yake nyepesi sana kuliko umma za zamani. Myahudi, Mnasara, mpagani, nani yoyote yule akimtambua tu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwamini, akakikubali kitabu hichi kilichoteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafuata amri za Mwenyezi Mungu, akaepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, basi yeye kasamehewa na yeye anahesabiwa kwa yumo katika miongoni mwa Waislamu wa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akifa anaingia peponi. Lakini kama hakumtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikubaliwi toba yake. Sasa hii aya hii inabainisha zile sheria za watu wa zamani, kuuana. Sasa tukirudi katika aya ikasema, faqtulu anfusakum, jiueni nafsi zenu nyinyi wana wa Israeli kwa ajili ya kumwabudu yule ndama. Dhalikum khairun lakum inda barikum, mkifanya hivyo ni bora kwenu nyinyi, mkatubia katika dunia hii ni bora kwenu nyinyi mbele ya muumba wenu, mbele ya Mwenyezi Mungu yani. Kwa hiyo wakaamrishwa pale wauane wale walioabudu ndama, wakaamrishwa wajiue nafsi zao, na wao wako majangwani, wako safarini, wanakuja wanatoka Misri wanakuja Shamu. Basi walipoelezwa vile, wakapata amri ile kwamba jiueni nafsi zenu ndio Mwenyezi Mungu atakusameheni kosa lenu. Wakashika mwenye kisu kisu, mwenye jambia jambia, mwenye panga panga, wakakusanyika pale katika ule uwanja waliokuwemo ili wajiue. Sasa wakawa wanatazamana, baba anamuona mtoto, mtoto anamuona baba, anamuona jamaa yake, mjomba wake, ami yake. Haumpi moyo ende akamuue baba yake au mtoto wake. Wakashindwa kuuana. Waliposhindwa kuuana, wakenda kwa Nabii Musa alayhi salam na Nabii Harun, wakamwambia Nabii Musa, hawa wana Israeli wakamwambia, ewe Musa, tumeshindwa kuuana sisi. Akamwambia, kwa nini hamwezi kuuana? Hii ni amri imetoka kwa Mola wenu, muane ndipo toba yake ataikubali. Kama hamkuuana, basi toba yenu haikubali, mkifa mnaingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo mkitaka pepo ya Mwenyezi Mungu akusameheni madhambi yenu mpaka muuane. Hii amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wenu, sio mimi tu ndo natoa jambo hili. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, napokea amri kutoka kwake na kufikishieni nyinyi. Siwezi kutoa kitu chochote mimi amri katika kichwa changu, hasa amri kama hii ya kuuana, bali eleweni kwamba amri hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wenu kwa ajili ya kutubia lile kosa lenu la kumshirikisha na Mungu mwingine. Mmekwenda kumfanyia ndama, mkawa mnamwabudu ndama, hamkuweza kusubiri miadi niliyokupeni kwamba mimi nitakupokeeni kwa muda wa siku 40 na kwenda kukuleteeni kitabu.
Sheria ya Mwenyezi Mungu, hamkuniamini mimi, nyuma yangu mkatengeneza huyu ndama. Juu ya hayo ndugu yangu Harun kakukatazeni nyinyi, hamkusikia. Kesha na nyinyi kukupeni nasaha zilizokuwa nzuri, ili msiabudu, msifanye kitu kama hicho, ni hatari kubwa kwa Mola wenu kutengeneza ndama kisha mkamwabudu. Msubirini mpaka Musa aje akuleteni kitabu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu na kukubainisheni sheria yake. Nyinyi mkakataa, hamkunisikiliza maneno yangu nilipoondoka, mkatengeneza ndama, wala hamkumsikiliza maneno ya ndugu yangu Harun. Na yeye vile vile ni nabii, anapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mkampuuza. Kwa hiyo Mola wenu kakasirika sana juu yenu nyinyi, hakusameheni mpaka mjiue. Kama mkujiua, hakubali toba yenu. Haya maneno ya Musa anawaeleza wale wana wa Israeli ambapo wameshindwa kuuana wao kwa wao. Sasa tutatizama, je, waliuana tena baada ya hapo au la? Tutaibainisha hii, tutaimaliza kuifasiri aya hii na kubainisha matokeo ya jambo hili katika somo letu linalokuja inshallah. Kwa kujua wakati umetumalizikia, mpaka tukutane katika somo linalokuja. Nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.